Yesu Kristo, okoa nchi hii Bwana, panua nchi hii Mungu, iondoe kwenye mikono ya maadui, kwenye mamlaka ya giza. Bwana, ukaokoa nchi hii na uitawale Bwana Yesu, na utawale nchi yetu na uiongoze nchi yetu. Acha Baba, mapenzi yako sasa yafanyike. Ulitangaza kwenye uso wa ulimwengu kama una mpango na nchi ya Kongo. Ee Mungu wa rehema, Mungu uwezaye kuokoa, ponya nchi yetu Bwana, ponya nchi yetu Yesu, ponya nchi yetu Kristo.
Ilikuwa saa ya rehema, na Daudi akajua hata kama tutahukumiwa bado Mungu wetu ni wa rehema. Akasema niko tayari taifa lifie katika mikono ya Mungu. Kongo tunaiweka katika mikono yako. Dhambi zetu ni mzigo mkubwa na ni mzito. Kaini anasema haichukuliki, nitatangatanga na kila atakayeniona atanihukumu kwa kuniua. Bado umejaa rehema na huruma. Hasira yako ikiwaka juu ya taifa la Kongo, kila atakayelitazama ataliinulia upanga, ataliinulia silaha, atainua mapigo yako. Mataifa yakisimama kupiga, yanapiga bila huruma. Kama ni njaa inaua maelfu mengi, na kama ni tauni inaangamiza. Kilichobaki mbele yetu ni mikono yako iliyobeba rehema. Rehemu taifa la Kongo kwa mipaka yake. E Mungu, magonjwa ya Ebola yanaozesha watu wote, hakuna mahali pa kukimbilia, maana mipaka ya mataifa itafungwa. Lau kama tungeweza kuvuka, ardhi yao ingebeba neema yao na tungerehemiwa. Rwanda ilifunga, Tanzania itafunga, Kenya itafunga, Angola itafunga, Togo itafunga, Central Africa itafunga, Congo Brazzaville itafunga, Ghana itafunga, Liberia itafunga, Marekani itafunga, maana hakuna mwanadamu anayeweza kuturehemu. Tumejiacha mikononi mwako, wewe wa mikono ya rehema, uliyemwambia Musa, nitatembea nanyi kwa rehema. Rehemu Kongo. Tumekubali makuhani wamechangia kwa sehemu yao, walifikiri wanahurumia, kumbe wanaachilia hasira ya Mungu. Manabii wamechangia, ndio maana Mungu umetukasirikia. Walilala usingizi hawakukesha, ndio maana hasira ya Mungu inaongezeka. Mitume hawakujua yawapasayo, wainjilisti hawakutangaza matiisho ya Mungu, hawakutuambia Mungu mkimwacha atawaacha, na akigeuka adui yuko asiyehurumia. Taifa letu kama lingeonywa na manabii na makuhani, makuhani wangeinua mikono, tulitenda kwa haki. Mungu angalia mikono ya makuhani, rehema zako zingekaa kwetu. Makuhani walilala usingizi, na kinachoturudisha kwako ni rehema. Manabii walilala, kinachoturudisha kwako ni rehema. Rehema za Mungu zisizopunguka. Israeli pamoja na kutembea na wewe, lakini bado walikuwa wanajikwaa, na walifika mahali wakatengeneza ndama wakaanza kumwabudu. Kumbuka kitabu cha Mwanzo inasema sitashindana na mwanadamu, maana naye ni kama mnyama. Mungu, ukishindana na madhaifu ya Wakongomani, kumbuka neno lako katika kitabu cha Mwanzo, mwanadamu ni mnyama. Kwa maombi ya Nuhu kasema sitaipiga tena nchi wala kuilaani. Usiangalie Wakongomani, angalia agano lako, angalia neno lako. Ulisema neno langu halitarudi bure mpaka limetimiza kusudi. Na kusudi lako umesema Kongo ndiyo hazina ya Afrika. Kongo ndiyo madhabahu ya Afrika. Na unasema Afrika itajenga madhabahu na nguzo mipakani mwake Itakuwa alama ya Waafrika kumlilia Mungu, na Mungu atasikia na Mungu atajulikana na Waafrika. Na sehemu ya kanisa la Afrika ndio hii imesimama Fizi muda wa siku 7, wanakuinua, wanakutukuza, wamekutolea kwa sababu ulikumbuka sadaka ya Kornelio mwanajeshi aliyeua na kuchinja. Kwa nini usiangalie kanisa la Fizi ukarehemu Kongo? Mungu wa rehema, ukakumbuke maagano lako na wazee wetu, agano lako miaka ya 60 wakati wa uamsho ulisema nitawachilia, nami Mungu nitatembea nanyi, nami Mungu nitakaa katikati yenu, nami Mungu nitajulikana na ujulikane kuwa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna Ebola ndani ya Kongo, kwa neno la Kristo hakuna laana, hakuna mapigo, iko rehema na damu ya Yesu Kristo inatusafisha. Shangilia kama unaamini kuwa tumekombolewa. Piga makofi, piga makofi, ongeza vigelegele. Amini Yesu ni mwema, ni mwenye rehema. Ongeza vigelegele makuhani, piga makofi kwa Yesu, shangilia, tu washindi zaidi ya kushinda na Yesu Kristo mshindaji wa Kongo. Neema ya Yesu na ikae na Kongo. Kwa Yesu tunaomba, amen. Amen.
Omba Mungu. Wengine watatikisika, twende tutoke. Hapana watu tatu kuikala nafasi moja, kila mtu akae kwa nafasi yake akiomba Mungu. Umwambie Mungu tunataka amani. Umwambie Mungu tunataka salama. Na bange balo nyama ya mabaka ya ingiro. Moyo ome. Omba Mungu. Haleluya. Omba Mungu. Ambia Mungu kwamba unataka amani. Ambia Mungu kwamba unataka salama ya nchi hii. Mapasta wamoja wapande juu, wengine washuke chini, wengine waende kwenye kiwanja wakitembea pamoja na Wakristo. Mapastera wamoja waende pamoja na Wakristo huko kwenye kiwanja. Kila nafasi ambapo Wakristo wanakaa kwa maombi, mapasta wakae pamoja nao. Omba Mungu. Umwambie Mungu makusudi yote ya adui kwa ajili ya vita avikomeshe katika jina la Yesu. Ambia Mungu kwamba kila lolote ambalo linalopangwa kwa ajili ya nchi yetu lisilotokana na yeye, Mungu alibomoe. Ambia Mungu kwamba amani ya nchi yetu tunaitaka, maana bila amani hatutafanya lolote. Omba Mungu, omba Mungu. Teketeza kila kusudi mbaya ambalo linalofanya tukose amani katika country hii ya Ubembe. Kisha unaomba Mungu, omba Mungu, omba Mungu. Umwambie Mungu aonekane.
Omba Mungu. Mahali pote mnapopatikana, mkemee pepo ya Ebola ambayo inaleta wasiwasi katika maisha ya Wakongomani. Bomoa hiyo pepo ya Ebola ambayo inashambulia Wakongomani. Omba Mungu. Kemea pepo ya Ebola, gonjwa ya Ebola, gonjwa yoyote ambayo yanakuwa mashambulizi. Omba Mungu. Omba Mungu. Kila lolote lililo na mapema na mikosi eti ya kontra ya ufalme, kemea kwa jina la Yesu. Omba Mungu. Kemea pepo ya Ebola ambayo inatembea, ambayo inaharibu reputation ya nchi ya Kongo. Mungu atapata mamlaka. Anatuambia iko na tabibu iko, mganga iko, zemi iko, dawa iko. Kwa nini hatuponi? Omba Mungu. Yesu iko, Roho Mtakatifu iko, kwa nini hatuendelee? Omba Mungu. Haleluya! Kemea kila lolote ambalo linasumbua Wakongomani. Omba Mungu. Hakikisha kwamba hata nchi ya Kongo mikononi mwa Mungu.
Kupitia jina lako takatifu, kupitia mapenzi yako Bwana,
Bomoa misingi ya Ebola ambayo imedharaulisha nchi ya Kongo.
yasipate nafasi magonjwa kama hayo, magonjwa yasipate nafasi, yasionekane mbele yako, mbele ya nchi.
Omba Mungu. Haribu makusudi ya nguvu za giza.
Tende maajabu
Omba Mungu. Haribu kila lolote lisilofanya na upendo wa Mungu kwa nchi hii. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso wangu, wataniona.
Bwana, mchana wa leo yapate kibali
Na
Nakule.
machoni pako Bwana, usiangalie wana wako jinsi wanavyokuomba Baba.
Sasa.
Bwana Yesu.
Sikae kimya muombe, sikae kimya.
Mungu, tunakushukuru, tunaomba kwa ajili ya amani ya nchi hii. Fika, tawala, angamiza mbinu zote za yule mwovu shetani zenye kuinuka kwa ajili ya kuleta vurugo na fujo katika nchi hii, na vita vya umwangaji wa damu, ubakaji na wizi wa ngawira na vitu vingine vyote tunavilaani kwa jina la Yesu. Na tunataka Mungu, tunakushukuru kwa yale yote umekwisha kufanya kwa ajili ya ukingo wa nchi hii. Umekinga watu mara na mara. Wanapokuja maadui, wanakuja na moyo wa kuangamiza na kuua watu kiolela, lakini wewe unaacha watu wako, unawaficha, unawaweka nafasi ambapo maadui hawawezi kufika, na kwa sababu ya hiyo na nchi hii na nchi nzima ya Kongo na mizizi ya kuleta amani kwa ajili ya meza kukaa meza ya dunia wanaweza
Wako fanya ishara zako
pia na baraza la
katika jina la Yesu.
Tendeka kwa ajili ya eneo hili, na ujulikane kama uko Mungu, na
Umshina maake. Umshina maake tata tatuna basha.
Kwa jina la Yesu,
Ila ubi mwana Yesu Kristo.
ujulikane kama uko Mungu, na ujulikane kama uko Mungu, ujulikane kama uko Mungu, ujulikane kama uko Mungu, ujulikane kama uko Mungu.
kwa jina la Yesu tunabomoa noripande forant b kwa jina la Yesu.
Imana mipaka yetu ese tata. Nyemya etu ese netungitu inyemete byutuwele. Betu netungitu nyete butamba. Betu bana banyete butamba jabu isi. Betu banya balondele bungi bafanikiwe.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakuomba na tunataka amani ya kuonekana katika nchi yetu, Baba yetu, uone wivu yako.
Betu bana ne bungi balonde. Bayani bali arabantu jabu ese tata. Inua yetu ese tata. Kanga malongwa na nagana.
Kama pale.
Sina nguvu, ni mchafu, wewe umo, ni mchafu, kazi za haziwezi hata ninge nakutana, singeweza peke yako, singeweza peke yako, singeweza peke yako, singeweza peke yako, mimi singeweza. Haleluya! Peke yako, bakia katika hali ya maombi. Singeweza peke yako, mimi singeweza.
Nini?
Ingia katika maombi. Peke yako, mimi singeweza peke yako kwa maisha hata ninge hata saa
Twende turudie sasa. Turudie mama. Twende.
mwamba nijifiche mwambauni nijifiche kwa maisha hata ni mapasta wasimame wainue mikono.
Haleluya, mama. Mama, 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 nijifiche ndani yako. Mama, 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 nijifiche. Hapana, inua mikono juu. Tutaenda kumwambia Mungu hii aibu ya Ebola katika nchi ya Kongo. Wa Mungu muombe. Na watoto wote tuelekeze mawazo yetu kwenye province ya Nord Kivu. Ombea Goma, ombea Nord Kivu. Muombe.
Magonjwa ambayo inaweza jiinua. Hatuhitaji Yesu Kristo wana ambao wanafukuzwa kwa uchafu wa magonjwa.
Viongozi wa wamama wote kwenye wako, kila mtu asimame mahali alipo. Viongozi wa wamama wa makomunite zote na makanisa zote kusimama. Awe wa Methodist, awe wa Erafe, au wamama wote wasimame. Viongozi mama. Mwambie ule Mungu wa wamama. Mwambie ule Mungu wa wamama. Nyinyi kama waliotuzalia Yesu Kristo, ule Mungu wenu, ule Mungu wa wamama, umwambie Mungu utuondolee aibu na atutetee na atetee jamaa zetu. Muombe Mungu. Mwinue mikono juu, muombe ule Mungu wenu.
Mbele ya uso wako tuko mahali hapa, mbele ya mamlaka yako tuko mahali hapa. Uwezo toka mbali na kama yako tunahitaji upate kuongoza ule Mungu uliyetuumba, ule Mungu uliyetuumba Baba, tunakuita, tunakuita, tunakualika, tunahitaji upate kushuka na kutenda kazi. Ona shida zote, matatizo ya ulimwengu, miiba na michongoma katika ulimwengu. Tunahitaji upate kututatulia Yesu, upate kutatua hivi vyote vinavyotuzuru Kristo, upate kututatulia mambo yote ya ulimwengu Kristo.
Mama mkurugenzi wa Kadafi asimame na aombe kwa ajili ya kufunga kipindi hiki, baada tutarudisha uongozi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tuko mbele zako tena muda wa mchana wa leo tukileta asante na shukurani mbele zako kwa ajili ya mema yote ambayo tumeyapokea kwako, kwa ajili ya wokovu ambao tumepata kwa bure.
Ikiwa tuko hapa Bwana, tumeenda kuomba amani kwa ajili ya Ubembe yetu ambao tumeingia katika matatizo makubwa, matatizo ya masasi, watu kukimbia hapa na pale, matatizo pia watu wanasumbuka hata katika nchi yetu kwa namna ya Ebola. Bwana, tumekwisha kupata aibu ya ajabu. Bwana, simama kwa ajili yetu. Mungu, tuondolee aibu, tuondolee aibu Bwana, tunalia mbele zako. Tunajua ya kwamba tumekukosa wewe Mungu. Angalia huku kwetu Ubembe, watu wanaanza kuabudu wanadamu wenzao, wanaanza kuhesabu kama vile miungu. Najua ya kwamba Mungu, jambo hili hakika limekukasirisha wewe, basi utusamehe Mungu wetu, tuoshe, tunaanguka miguuni pako. Lakini Bwana, tunakusihi utukumbuke nasi tupate amani ya kudumu katika Ubembe wetu, ili watu waweze kuikaa pamoja na watoto wao Bwana kama awali, watu wasikimbie kuachana, wamama wanatengana wa baba, watoto wanatengana wazazi. Tuomba amani yako Bwana, watu walime, watu wavune. Tuamini Bwana ya kwamba unasikia tunapomimina mioyo yetu mbele zako, si kwa bure. Tunajua kwamba uko Mungu ambaye unasimama mtetezi wetu, ambaye unasimama Bwana, naamini ya kwamba utatuamulia wewe mwamuzi mkuu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana omba, amen.